Dalili mbali na aya, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Hadithi ni mbili hizi ndizo zaleta tabu, hasa moja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Japo kuna tafsiri ya wengine, fungeni kwa kuonekana mwezi. Tafsiri hii ina shida kidogo, kwa sababu neno ru'ya si kuonekana, bali ni kuona. Ili iwe kuonekana, basi lazima lile neno pale lingekuja ala wazni al-iftial, na iftiali ya ru'ya ni al-irtiyau, ndio wazni wa iftial katika ru'ya. Sasa Mungu hakusema sumu lirtiyaihi wa aftiru lirtiyaihi. Angesema hivyo ilikuwa tafsiri hiyo ni sahihi kwamba fungeni kwa kuonekana mwezi, lakini amesema fungeni liruyatihi, kwa kuona. Fa in ghumma alaykum, basi yakifunika mawingu juu yenu, fa akmilu idda, kamilisheni idadi. Katika riwaya nyingine, fa akmilu iddata Shaabana 30 yauma, kamilisheni idadi ya Shaabani siku 30. Hadithi ya pili ni hadithi ya Quraib na Ibn Abbas. Quraib anasema arsalatni Ummul Fadl, alinituma Ummul Fadl walidatu Abdullah ibn Abbas ila Muawiya bisham, mama yake Abdullah ibn Abbas kwenda kwa Muawiya Sham, siku zile Syria ya leo. Fastuhilla alayya hilalu Ramadhana wa ana bisham, ukaniandamia mwezi mwandamo wa Ramadhani hali ya kuwa mimi niko Sham. Falamma qadaytu hajataha wa raja'tu ila almadina, nilipomaliza haja yake mama Ummul Fadli na nikarejea Madina, saalani Ibn Abbas, Ibn Abbas aliniuliza, mata raaitumul hilala, Kuraibu wewe lini mumeuona mwezi? Qultu, nikasema raainahu, tumeuona.